Ulijuaje kama nipo huku?
Nilipita kule kwa mzee Hafizi, sijakukuta, nikawa napita naenda zangu.
Mimi huku ndo napenda kukaa ujue.
Sasa kwa nini napenda kukaa huku peke yako?
Unajua kilichonileta kijijini ni matatizo ambayo yamenikabili mimi ndani ya moyo wangu. Kwa hiyo nimekuja huku kijijini kupata faraja. Na ninapokuwa katika mazingira kama haya peke yangu, yani nimekuwa napata faraja sana. Ndio maana ukaniona niko huku.
Basi nimekuletea dafu hapa ule.
Asante.
Haya, hamna shida, hamna shida. Wewe kunywa tu, hamna shida.
Unajua nini? Leo umependeza.
Shaletea shemeji yangu kishuka huyo. Kwa mjini akaniletea hizi.
Yaani ulivyo sasa hivi na nilipokuwa na siku ile ya mwanzo uko tofauti sana. Ila asante kwa maji.
Eh, hamna shida. Hamna shida.
Nikuulize kitu.
Ah, yaani niulize tu.
Unaitwa nani?
Mimi naitwa Matiku.
Matiku.
Ah.
Jina lako ni la kipekee sana. Na umeshaoa?
Ah, haika sina.
Mbona umri wako haufanani na hayo maneno? Yaani huo umri ulionao unatakiwa sasa hivi wewe umeshakuwa na mke. Kwa nini hauna mke mpaka sasa? Hutaki kuoa?
Ah ah. Kwa mimi nataka.
Basi mimi nitakusaidia kutafuta mke, uko tayari?
Ah, sawa. Sawa, sawa.
Ila wewe unataka kuoa kweli lakini?
Eh, kwa mimi nataka. Nataka.
Nitakaye kutafutia inabidi umkubali.
Hauna shida. Kama tatokea hauna shida.
Na usije ukabadilisha maneno yako. Hichi kisu kina hatari ujue. Matiku. Matiku. Unajua nini? Hata mimi sijaolewa. Unaonaje ukanioa mimi?
Haya sawa, lakini kwanza taambia Natasha.
Huyo Natasha ni nani?
Si mdogo wangu.
Asa mdogo wako anahusikaje hapa?
Asi mtazungumza huko afu yeye ataniambia mimi.
Matiku. Hivi ni vitu ambavyo vinatuhusu mimi na wewe. Inakuwaje umshirikishe mdogo wako?
Asi mdogo wangu yule, na maana mtakapokuwa mnazungumza afu yeye atakuja ataniambia mimi.
Nakuomba tuyamalize mimi na wewe.